Karibu kwenye behind the scene ya utambulisho wa kiungo wetu Aziz Andambwile. Leo mambo yamekuwa tofauti kidogo, zipo creativity nyingi ambazo zinafanyika hapa. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati uweze kutazama namna ambavyo vijana wa Young Africans kutoka idara ya habari wanafanya kazi zao. Hapa zitapigwa picha za maana, hapa zinachukuliwa video za maana, na video ya utambulisho nitakuonyesha mara baada ya tukio hili kukamilika. Usiache kutazama kuanzia mwanzo mpaka tamati.
Makorogo. Nacho nakwambia mwanangu, ya video yako iwe nzuri. Iwe haiwezi kulalamika kama fanya tumbo pale kajikaa hivyo ndio kumwambia mzee kashachoka. Yeye atakuwa yale kama unafanya kitu maana kitu ndio juu. Kila hivi upate picha nzuri. Yaani kwenye technical, unaona kama technical zake ni atakuwa unaanza kawaida. Tena ule atakuwa like taratibu, yani hivyo. Hapo ni just video tu.
Yaani lebo inaweza iko kwenye system. Kwa tuvitoe.
Wewe endelea maliza afu utarudia.
Aendelee.
Au kuweka ni rahisi.
Ah.
Sasa
Eh, si kwa
Basi lala kama
alale sasa vizuri.
tuvichomoe.
ichomoe alafu alale kama straight.
Wale straight eh.
Alafu ichomoe sasa wewe sasa ndio wewe unaweka.
Kwa nitoe zote.
Toe zote alafu uanze kuziweka ta.
Kabla ya kumbandika kwanza tufanye hivi.
Bwana msemaji, umetoa wazo kwenye hii behind the scene, umetoa wazo la kidaktari.
Mpigie Dynasty atuwekee hii kwanza.
Wewe dokta kaka. Nafanyia sana watu upasuaji kila siku. Vitu vidogo hivi.
Sawa.
Amekushinda.
Hivyo hivyo sasa unapovichomeka kwenye kidude sasa.
Karibia sasa nianze.
Unamchomeka.
Sawa, anza. Yes, nyingine.
Go ahead ya kwanza.
Haya, sehemu moja moja ambazo una
Tutaanza na hapa.
haya, hapo sasa
Yes,
Mchezaji, mbona umepoa?
Eti Ali,
Mazoezi.
Ah.
Yes.
sawa.
Hapa.
anauliza unaangalia kwenye miguu, naambia kuna transmission.
Siku moja bana, sikia mimi ile siku nimekuja hapa hospitali nimekuja.
Cha tatu.
Hivyo hivyo.
Wewe kuogopa.
Wagonjwa wake na kazi ya
Kabisa.
Jionyeshe tena, jionyeshe tena kama kuna shoti.
Alafu eti baada ya hiyo akamtoa chakula gani kule kama mjengea sio
Twende.
na kuna chumba fulani kina watu watatu, kwa watu watatu, kwa wanne. Ambao kutoka hapo unaenda sio hivyo na kuangalia.
Eh.
Kwa hiyo huku emergency. Mimi najua afya yangu. Unajua mzima mimi.
Eh,
Mimi nataka niondoke. Asubuhi wewe sio mimi nikaa chumba kile. Hapa tegemeana wamelazwa basi. Alafu jinsi nilikuja nini hapo hapo.
Mm. Na upate na upatanaye.
Nikaambia hapo hapo.
Mimi naishia njiani.
Ngoja.
Kesho mechi tu leo unawasha ground.
Leo mapema club alafu naishia njiani.
Ndio.
Umeona yule dada jezi hapa anaponyanyuka kutolewa vile jezi hapa hivi.
Ataambiwa unakuja na nani?
Dada usimuingize kabisa kwenye
Yaani jezi anapewa sababu yeye haonekani.
Kwa sababu akienda kushtaki mnamlipa.
Jezi haonekani, lakini
Na wewe unasemaje dada? Eh, unawashtaki bana, mimi sikutaka kutoka kwenye video yenu mimi.
kwa anapoinuka hivi.
kwa jezi anapoinuka hivi anaanza kuvaa jezi anazibua anaziba, akishusha hivi anaonekana sura.
Arudi kwanza.
Na hela.
Inabidi niletee jezi
Ah.
Amage, karibu bwana.
Bwana. Chukua kifua kile, chukua kifua kile.
Tulia.
Hii haiwezi kumtosha.
Hata wewe mwenyewe unaweza ukairusha ile. Irushe idondokee hapo.
kwa juu tu.
Eh.
Oya, mwambie akaribie wewe.
Kutosha.
Kwa kushutia tu.
Na
Kushutia tu.
kama ikuenee wewe.
Bado kwanza. Yaani itoe kwanza.
Au yaani hapa hautasimama hata.
Inamuonea bana.
Humu si ndio bwana?
Hapo hapo.
Itoe hicho kidude.
Sasa hapo eti wanafanya hivyo afu jezi alikama anaichukua.
Sasa nitoe. Itoe
Ah,
Toa
hapo bwana.
wewe chukua jezi yako.
kwanza.
Wewe unasemaje?
Hapa nakuona una shida na jezi kweli.
Unasemaje? Dada shida yake iko vipi kwenye moyo?
Lala hivyo hivyo.
Alikuwa akishamaliza tu dada pale hapo.
Kutoa ushapata uko natoa. Ipo eh?
Ushapata.
Kumrushia?
Irushe tu kwenye tumbo lake pale pale. Afu yeye anaichukua hivi anaanza kuvaa, tunapiga shoti ile kwa nyuma mgongoni anapovaa, baadaye anakuja kumalizia.
Akoi irushwe pale.
Irushe iondoke tu kwenye tumbo lake.
Kwenye tumbo.
Utaweza mwanangu, sema mwanangu na sema mwanangu unaweza kudekesha.
Ai, umeona mimi siumwi mapema. Ila wewe ndugu yangu na mashaka.
Amna, mimi nilikuwa napiga sana nani? Nilikuwa napiga sana umbea.
Massage.
Eti yani.
Akirusha usishtuke kwanza.
Wewe lala.
Au unasema mimi nilikuwa napiga sana umbea.
Ichukue alafu ndo unanyanyua kichwa. Sasa akinyanyua kichwa inabidi upige shoti nyingine kwa hapa avae tu kabisa moja kwa moja.
Sawa.
Alafu tutarudisha ya nyuma, yes.
Ndugu yangu.
Ili to hide asionekane kwanza.
Ya Mungu bwana.
Sawa, mshike. Sawa, ichukue. Inuka tuanze kuvaa.
Yagonga akikupiga juu mbili.
Na ndani langu unajua.
Lala.
Andambwa.
Kama mtoto anacheza fulani. Mzee anaongea na nasikia wa.
Mzima kweli wewe.
Sijacheza mechi hata moja.
Hapo bado hujapata pressure.
Ungepata Waarabu wewe mechi mbili.
Zangamonga. Sio hivyo, bora hata hizo. Wewe si mchezaji hata.
Max ananiambia eti sikia. Mbona mechi ya Mamelodi ikicheza tano unaacha kucheza mpira?
Ndio mchezo. Ndio hajapata Waarabu.
Ah, leo mkae nacho. Andambwa.
Ile timu ya taifa ile.
Karibu Yanga.
Sema vidole vyako nayo kama biki.
Hiyo Algeria.
Ah, beki. Watu waambia vidole vyenu vipi?
Ah.
Dada arudie tena. Eh. Cheleweshe cheleweshe.
Ndio muone mtoto mtoto kwenye mfuko.
Wauona moyo wanavyofanya. Kama
Umeona?
jaribu kupima kama chini kidogo dada.
Hamna kitu kinavuruga kichwa, umesikia? Hamna kitu kinavuruga kichwa. Kama mwanamke aende hatua ya mwisho hiyo. Taarifa ya kupa ana ujauzito ya kutumia na hiyo picha ya nini inaitwa ultrasound sio nini.
Yaani kabisa ni confirm.
Yeye anakuonyesha kwamba hii mimba sio ya kutoka. Tayari mtoto yupo.
Ai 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 unaanza kipumbavu.
Nyie hamjapitia mengi nyie. Mwanamke alikutumia kile kipimo cha mkojo anataka kutoa. Hiyo ni alama, yaani ujiongeze anataka kutoa.
Hata kutoa ile, lakini haikutumia hicho ni confirm kwamba
Akishakutumia picha ile ukaona kuna mtoto hapa. Yaani maana yake wewe na yeye hana discussion ya kutoa, ni kulea.
ya
Akitoki.
Andaga matumizi tu.
Unakaa zako asubuhi sasa unafungua hivi. Unakuta picha yako hiyo.
Nakwambia yuko salama kabisa.
Yuko salama anacheza.
Ndio
Anakwambia anacheza.
unaanza kuuliza mtoto wa nani?
Unaanza kujiliza mwenyewe ndani. Sasa mbona huyu kama moyo wake kama una mkono hivi mtu anagusagusa hivi.
Dube cheza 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 tikisika tikisika kidogo.
Bana, Mu, piga picha wana dada na Dube hapa. Eh. Sasa anataka kubishana mtaani anakosa picha. Mwagilia mwenzio.
Sasa hapa ukishamaliza hivi kuvaa tayari sasa wakati unajiseti hivi unaniangalia mimi usoni huku unatabasamu.
Au umeachana Sawa.
Na kuangalia wewe kamera.
Unakuja unapiga hivi, unaangalia kamera, unapiga hivi, unapiga hivi.
Hapo unaibusu hii ndio nilikuwa naitaka maisha yangu yote.
Tutarudia tena.
Hiyo mjinga eh.
Haya.
Kwamba anaibusu
Huku unaangalia kamera.
Ndio na kwenye Yanga Media.
Na mniletee jezi jamani.
Kabisa. Hiyo hapo. Yaani mbona hiyo nichukue hiyo.
Yaani uniachie jezi. Ndio nitawagea.
Clementino.
Kwani mnatambua jezi hapa dada? Dada.
Oh.
Hii hapa.
Kabisa kabisa.
Sasa nitoshi Miriam.
Chukua. Toshi aenda kumpa mtoto wake.
Kesho. Sasa sababu tumeteka kesho ya kwake.
Ah, kesho wanakuja.
Sasa ivue tena.
Dada umeridhika maana hiyo sawa.
Ivue tena afu huku.
Kesho akija
Umesikia Ali?
arudie kuirusha.
nairudisha.
Aivue tena. Alafu nataka shoti ya huku huku mtoke.
Mimi nimekwambia kesho huko.
Yaani ukiwa anavaa kwa nyuma mgongoni.
Ah, sawa, aivue tena. Usiogope. Mambo ya Yanga Afrika. Eh. Kwa hiyo anatakiwa akaa alale tena.
Haifai vile vile hapa hapa. Ala tena.
Ah, tena.
Napiga ya mgongo.
Ya mgongoni. Eh, yaani huku Yanga ukija una ukanumba kidogo na uchezaji kidogo.
Lazima upige ukanumba.
Narudia
Hiyo sanaa tu nakwambia.
Sasa umesikia dada? Hapo wewe kuwa bize huko, yaani angalia tu geuka kabisa na kitu chako hivi.
Ah, wenyewe sogeni wote huko.
Ngoja mtu nifungue picha zake.
Yaani wewe ndio unatusumbua sisi.
Toa chukua kinole.
Wewe ndio unatusumbua sisi wewe hapa.
Kwa hiyo imerusha.
Andambwa.
Ngoja ngoja.
Airushe. Anza kuvaa.
Bado tunaendelea kutambulisha wachezaji ambao
Tutaenda kwenye jezi pembeni. Hapa kwenye sura nataka kuja hivi. Ngoja. Nikunje hivi alafu nataka ukunjue kama inaonekana. Ngoja. Toa mkono kwanza. Twende. Alivyomaliza kufunga tabasamu sawa. Jezi hii. Unaona alivyokuja kuinua hivi kichwa ni sawa. Hiyo ya mwisho tumalizie hiyo. Yeah.
Sawa sawa.
Hivyo tabasamu.
Shangilia.
Na nimemzingatia. Ah, huyu mbona kama yupo kwake, ucheke alipolala wewe.
Kama anabembeleza.
Kama bembeleza yani. Unajua mwanaume
Alafu ameizunguka kishenzi.
kurudi nyumbani una hela. Unaanza kuchelewa kwa mkeo. Ndio.
Si ndio dada kanipa maelekezo hapa.
Faridi mbona kacheza cheza kwa mtoto sio?
Sinakwambia ndio maana nikawa hapa uone hapa anaficha ficha hapa nimemwambia
Sasa kama moyo wake umekufa. Wewe nisikizeni, huu moyo tayari ushapasuka.
Moyo ungana kabisa.
wewe hapa hapo utastaki wewe.
Tena ndo basi.
Unakula.
Ah, nisikizeni mimi nipeni hela hata milioni 20 kaanzishe biashara. Utajua wenyewe na mpira wenu.
Na mbona ndo anachelewesha mimi kuondoka hapa. Na kila saa naongea.
Kwa hiyo inahusiana naye, kutoka kimya.
Eh.
Eti kaka, ni kweli dada? Hii ni faida imekaa tia huruma. Bwana, Mungu nipigie picha bwana.
Ah, sasa ushaona umeona.
Maliza bwana. Polisi. Uniangusha bwana.
Wewe ndio mfupi kiasi hicho.
Hii sasa hivi
Mtu wale mrefu zaidi.
Angalia, tunatumia kusomesha bwana
Bendera unaipeleka wapi hiyo?
Bendera naenda kuiweka nyuma ya gari, yani mimi ni Yanga.
Ndio serikali.
Nachukua afu natia kwenye maji, nafanya hivi.
Sasa wewe naomba wasiliane na Zayana ukatuwakilishe kwenye kikao cha SportPesa brother.
Unakunywa
Nakunywa maji ya bendera.
Poa mwanangu.
Ape kipa, ape beki.
msimu huu, msimu lazima watu wafurahi.
Gamonga lazima furahi. Lazima kieleweke.